Naitwa Prosper Kulita Junior. Naweza kutoa mwanga na mwanga wenyewe ni hasa katika reporting katika nafasi za siku ya uchaguzi. Kama watu walioshiriki chaguzi mbalimbali zilizopita, tuliona namna ambavyo waandishi walikuwa wanashindwa kuweza kuperform kwa kuweza kunyimwa ama kuminywa katika zile fursa za kuweza kupata yale matukio kwa urahisi. Lakini mafunzo haya ya TCRA kwa kanda hii ya Nyanda za Juu Kusini yametoa mwanga sasa kwa waandishi wa habari, hasa kanuni ya namna ya kuripoti, lakini namna ya kuweza kutengeneza mijadala katika vipindi, lakini pia namna ambavyo unaweza kubalance vipindi vyako katika vyama vya uchaguzi. Na naweza nikasema mafunzo ambayo yanaweza kusaidia waandishi wa habari kuweza kufanya kitu kizuri sana katika uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ni uchaguzi wenye maslahi makubwa sana.
Hasa katika taasisi mbalimbali ambazo zinajishughulisha na mambo ya habari kama TV online hizo, lakini pia redio mbalimbali na vitu vingi ambavyo wameweza kutufundisha. Hasa na sana tumekuwa tuna tabia ya kuto balance story, hasa unapokuwa na vyama pinzani, let's say kuna CCM, kuna Chadema. Hasa unakuta sometimes unaingia kwenye vipindi umeingia labda na chama kimoja. Sasa hile inatesa sana watu wengine ambao ni chama pinzani, labda let's say chama ambacho hakiko madarakani. Sasa hivyo tumejifunza kwamba unapoenda labda mahojiano yao ya aina yoyote ile, hakikisha unaenda katika chama moja kwa moja, unaomba uteuzi wa wale watu husika unaowahitaji, unaingia nao moja kwa moja kwenye kipindi na unafanya nao mjadala kwa haki, na unahakikisha unasimamia ule mjadala pasina kuangalia, yani fall in love, kuwa na fall in love na chama fulani. Inamaanisha kwanza wewe mwandishi kwanza usio na mapenzi na chama fulani, yani usionyeshe mapenzi hata kama ni yako moyoni, lakini unatakiwa ufuate haki na mada yako uliyoweka pale, watu wajibie na watoe maoni yaliyokuwa sahihi. Lakini kingine tumetizama kuna vile vyombo vya nje ambavyo tunakuwa tunajiunga nao kama DW, BBC, navyo vimeomba kukatiwa leseni, yani vifuate taratibu za nchi kama zinavyosema, waende waweke makubaliano. Kama mimi nishakubaliana nao kama chombo, lakini pia kuna makubaliano ya leseni kutoka katika taasisi yenyewe ya TCRA, waweze kukatiwa leseni ile, lakini pia wapewe mwongozo namna gani ya kuweza kurusha vile vipindi vyao huko, ili kuepuka kwamba siku watakapokosea wale kule, ina maana wewe uliyejiunga nao, uliyeingia nao mkataba binafsi unawajibika wewe kama wewe, hawajibiki wale kule. Kwa hata mwandishi unapokosea, cha kwanza unachukuliwa mwandishi, lakini pia kinafuata kituo, ndipo adhabu zingine zinatangazwa. Na sasa hivi wamepunguza adhabu kama walivyozungumza. Wamepunguza adhabu, cha kwanza unapewa onyo, cha pili unakuja unapewa faini, au cha tatu unapewa vyote kwa ujumla. Yaani unapewa adhabu pamoja na faini na vyote unaenda kuvitumikia.